Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Rayvanny. Rayvanny bwana ameweka post ambayo amejionyesha au amejisifia kwa vitu ambavyo ameviaccomplish kwa miaka kadhaa iliyopita katika career yake ya muziki. Hii bwana watu wamekuwa wameinote kama vile ameitoa baada ya issue nzima ya Harmonize kufikisha views au streams milioni 50 kupitia mtandao wa Boomplay. Bwana, yani katika hii Januari tu ni kwamba Harmonize amepiga view streams milioni 10 kupitia mtandao huo wa Boomplay, kwa sababu mnamo mwaka jana nilishazungumzia hii issue kwamba Harmonize alikuwa amefikisha streams milioni 40, lakini mpaka Januari hii hapa mwezi uliopita Januari ni kwamba tayari ameshapiga 10 na mpaka leo hii Februari 4 tayari ana streams milioni 50. Sasa kwa upande huu bana Rayvanny yeye kwanza, ngoja tumzungumzie kwanza Rayvanny. Yeye ameweka posti ambayo posti yake ameandika pale caption inayosomeka kwamba best new artist. Kwanza kabisa amemsifia msanii wake Mac Voice, ambapo hii bwana wameona kama vile ni kama anaonyesha kwamba Rayvanny amekuwa kama vile akijitamba kwa Harmonize kwamba na yeye pia katika lebo yake ya muziki anajitahidi, yani msanii wake mmoja anafanya vizuri ambaye ni Mac Voice. Sasa yeye Rayvanny amepost hapa, ameandika kwamba bwana best new artist Mac Voice, afa akaandika pale facts, yani hiyo ni facts. Alafu akaandika kwamba bwana miezi 8 toka ametoka Tamu, ngoma yake ya Tamu ina views milioni 6, Nenda ina views milioni 3, Only You ina views milioni 2, Mama Mwenye Nyumba ina views milioni 1,400,000, Boomplay total streams ni milioni 15. International nomination amekuwa nominated katika tunzo za kimataifa kama vile Best New Talent in New Jersey Marekani, International Collabo Pombe Tanzania South Africa. Na wakubali wasanii wote wapya na waliokuwepo muda mrefu, ila angalia facts, sema nani anayempita anaitwa Mac Voice TZ at Next Level Music Tanzania. Then Diamond Platnumz akaja akaweka hapa posti, akaja akacomment hapa akaandika kwa akamtagi Mac Voice, afa akaweka pale emoji ya kama crown hivi, yani ya kifalme. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Sasa hii issue bwana imesambaa sana mitandaoni huko na watu wengi sana wameizungumzia. Kwa mfano kuna page hapa imeandika kwamba kwa mujibu wa rais wa lebo ya Next Level Music Rayvanny amedai kwamba Mac Voice ndiye msanii bora chipukizi hapa Tanzania. Rayvanny ametumia vigezo vya watazamaji kwenye digital platforms mbalimbali kama vile YouTube na Boomplay pamoja na kutajwa kwenye tunzo na kolabo za kimataifa. Na hii bwana imejitokeza baada tu ya Harmonize bwana kuzungumziwa sana huko mitandaoni kuhusiana na streams, jumla ya streams wake milioni 50, ambapo kuna page pia vile vile imeandika kuhusiana na swala hilo la Harmonize kugonga views milioni 50 streams hizo Boomplay, moja kati ya mitandao ambayo inatumika zaidi kwa upande huu hapa wa Tanzania, moja kati ya applications za kustream muziki zinazotumika zaidi hapa Bongo, kwa sababu ina ngoma nyingi sana za Kiafrika, ngoma nyingi sana za Bongo Flava, yani za Kitanzania na vitu vingine kama hivyo. So Boomplay bwana ni moja kati ya social platforms za kustream muziki ambazo zimejizolea umaarufu mkubwa sana hapa Bongo Tanzania. Sasa kitu ambacho kimejitokeza bwana hapa ni kwamba Boomplay bwana wametoa takwimu zao na kuonyesha kwamba Harmonize bwana ameshafikisha tayari streams milioni 50, ikiwa ni baada ya mwezi mmoja tu kupita tokea afikishe streams milioni 40 mnamo Disemba mwaka uliopita mwaka 2021. Sasa kuna page hapa imeandika kwamba nyota wa muziki nchini Tanzania na mmiliki wa record label ya Konde Gang Harmonize TZ amefanikiwa kufikisha jumla ya streams milioni 50 katika mtandao wa Boomplay Tanzania. Kwa streams hizo Konde Boy anaungana na wanamuziki wengine wenye zaidi ya streams milioni 50 katika mtandao huo kama vile Diamond Platnumz, Mbosso na Rayvanny ambaye ndiye kinara wa streams Afrika Mashariki. Bwana unaambiwa kwamba bwana Rayvanny Ndiye kinara, yani ndiye anayeongoza kwa streams Afrika Mashariki. Mpaka sasa mkali huyo wa ngoma ya Teacher Konde ametoa album mbili kama vile Afro East ya mwaka 2022 yenye streams milioni mbili point, wenye streams milioni 2.7 na High School ya mwaka 2021 yenye streams milioni 19 na EP moja ambayo inafahamika kwa jina la Afro Bongo. Bwana, so hizo ndo kazi ambazo zinapatikana katika mtandao wa Boomplay kwa upande wake Harmonize, ambazo zimemsaidia mpaka kufikisha jumla ya views ya streams hao. So kibongo bongo ni kwamba wasanii ambao wanakimbiza kwa streams huko Boomplay ndo hao uliotajiwa: Harmonize, yuko Diamond Platnumz, Mbosso pamoja na Rayvanny ambaye anaongoza. So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen na ni vitu ambavyo kiukweli vimewakosha watu wengi sana na comment zimekuwa ni nyingi, lakini baada ya hayo yote kutokea tumeona pia na maoni ya watu yamekuwa ni mengi, kwa sababu watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na vitu ambavyo au hiyo stage ambayo Harmonize ameiaccomplish. Kuna mtu mwingine amesema kwamba Mbosso mbona kama vile amemzidi Harmonize. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Malik Omar Tanzania amesema kwamba bwana Teacher kiboko ya Wasafi. Anasema kwamba Teacher kiboko ya Wasafi. Akuishia hapo, akasema kwamba inawauma sana wakiona anakuwa siku hadi siku. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana tumkumbushe kwamba mwezi wa pili tayari atoe ngoma. Bwana huyu amesema kwamba maana Harmonize aliahidi kwamba kila mwezi atakuwa anaachia ngoma moja, na kwa hiyo kwa mwaka huu hapa ataachia ngoma 12. Na huyu jamaa hapa anakwenda kwa jina la Strong 0202 amesema kwamba bwana mkumbusheni kwamba huu ni mwezi wa pili anatakiwa atoe ngoma. Bwana, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameweka maelezo zaidi kwamba Rayvanny ndo anaongoza huko Boomplay. Zoom_Musa anasema na huyo ndio jeshi. Kuna mtu mwingine anasema bwana, kiukweli hapo Wasafi wote wanamzidi isipokuwa Queen Darleen tu, na yeye bila Diamond asingekuwa hapo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, kwa Rayvanny ni mtoto mdogo tu. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, congratulations for him getting that number. Bwana, so hivyo ndo vitu ambavyo vimetokea huko Instagram kuhusiana na hizi bato ambazo zimekuwa zikiendelea. Na sasa hivi kama nilivyokuelezea bwana, kwa sasa hivi bado wasanii bado wanatumia streaming platforms, views na vitu vingine kama hivyo kwa ajili ya kudetermine kwamba nani mkali, nani mbabe, nani anafanya vizuri na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa upande wa tukiangalia kidigitali zaidi ni kwamba hivi sasa hivi bwana wa Tanzania hapa wameamua walete tunzo ili kuonyesha kwamba msanii gani ni mkali na sio kutegemea views peke yake wa YouTube. So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen. Lakini pia na wewe mwenyewe ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.